Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Utalolifanya litasababisha midhara. Haja ni kwamba nahitaji tu, umefahamu eh? Mathalan, kuna kofia yangu iko kule, ni haja kuvaa kofia. Usipovaa kofia, hata mimi shekhe mathalan nimekuja hapa bila kofia, ndo sitoweza kutoa darasa? Naweza, lakini dharura, sina nguo, nguo zote huku zimeliwa na panya, nende darasa tuputupu, niambia watu fungeni macho msiniangalie. Sasa hii ni yaitwa ni nini? Dharura, emergency. Manake emergency ni ile kitu ambacho kwamba lao usipokifanya kuna kitasababisha midhara. Kuna faili kule nisipoipeleka leo nitatiwa ndani. Hapo nenda, sio na saa yangu ninaisahau kule, leo tembea bila ya saa, hufai kwenda. Sio sema nenda kumsalimia tu, nasalimia watoto. Kwani usipowasalimia watoto watakufa? Ni mtoto ataka kupelekwa hospitali, hiyo yaitwa ni nini? Dharu. Sio watoto wanatamania ice cream.
Yule mke akiridhika,
Tufahamu hapa, tufahamu hapa. Nikenda sasa, ukenda ni lazima ulipize huku kwa kadiri ulivyokwenda, na ukenda huruhusiwi kuswali hata raka moja ya witri. Nafikiri mmenifahamu hapo. Sio kuswali, hata kutawadha hairuhusiwi kule. Nafikiri mmenifahamu hapo. Sio ukiingia kule, mume wangu, basi nipe haga. Sikupi haga wala haga. Hairuhusiwi siku ya kwingine kule kwenda kufanya mbwembwe mbwembwe zozote.
Hata ukifukuzwa.
Bado tutakuja hapa pa kufukuza. Mwanzo tuielezee hii. Sasa mke mwenyewe kakuruhusu nenda. Je, ni lazima na huku ni lazima na kule akuruhusu? So huu ni ujinga wake. Mbona wewe siku yangu kuruhusu? Usiniruhusu. Sasa yule hataki kutoa ruhusa, hana haki ya kudai kwa sababu alitoa mwenyewe ruhusa. Mume wangu mimi siku yangu waweza kwenda kule, shauri yako. Siku ya kule sitokuja huku. Ala, si uadilifu, na wewe nikataze. Tumefahamu hapa, tumefahamu vizuri hapa. Sasa suala liloulizwa hapa, je,
Je, yani akafukuza yule.
akikufukuza wewe umekwenda, maana kuna wanawake wengine hurepuka tu ghafula, basi tu hisia zake, umechelewa kuja, ulitoka wapi? Watoka huko, basi rudi huko huko. Mwanamke, mimi sitoki huko. Mwanamke, mimi nilikuwa sizungumzi na yeye. Mwanamke, mimi hata sijamjulia yeye. Ye basi akiamua kurepuka, kuna wanawake wengine wakiamua kurepuka, ya atarepuka tu, kisha samahani, samahani. Ya akhi, wewe kila siku urepuka, ni mrepuko tu. Ujue huu mrepuki yao naye binadamu, kuna siku utamrepua arepuke na yeye, kisha lawama sema yalikuwa hanitaki kitambo, lakini sababu ni wewe, kwa sababu hajajaliwa hata siku moja yeye kukurepukia wewe. Zikikutuma, kuna watu wengine wivu wao ni mbaya, na mara nyingi ndoa zaharibika kwa wivu, tena wivu wa kijinga sana. Kisha atajilaumu wewe mwenyewe, mimi nishindwa kujikontroli, mmeshindwa kujizuilia, mmeshindwa. Sasa wewe ulikubali vipi? Sasa umekuja huku miskini akakufukuza, toka nenda zako. Je, hii toka ndio imekupa ruhusa uende kule? La. Sasa mimi nitende wapi? Nikalale msikitini leo? Waweza kwenda kule, huna mahala pa kwenda, waweza kwenda kule, lakini nenda kama mgeni alokuja amepewa chumba. Lakini sasa ni sura gani nitaionesha? Mimi nimekwenda kwa mke wangu, watoto wangu, mimi naonekana mimi nyumbani kwangu nalala sitting room. Sijakwambia ulale sitting room, lala chumbani, lakini siku hiyo kisia umelala na mama kitanda kimoja. Wewe pia waweza, si mtihani, si mtihani, si mtihani. Kwani ukiwa mgonjwa wewe utajilazimisha hivyo hivyo, unasema hakuna ugonjwa. Siku tumbo la kushika kweli kweli, waharisha kweli kweli, mkeo unaenda akutaka amejipamba kweli kweli, utamwambia nini? Mtihani?
Mwambia mke wangu nione hali hiyo utakuniua wewe. Basi ni kujenga saikolojia tu. Tuambieni sisi twajuana ni sisi kwa sisi. Hakuna mtu siku mke ndo siku hiyo amepanga mechi tena kali fainali, wewe ndo ukifika siku hiyo sema mke wangu samahani, inni swaim umefunga mpaka usiku. Hayatokei hayo. Ukapata pengine umepata email kutoka kazini imekukorofisha. Wajua sisi wanaume jambo dogo tu linakutoa kwenye nini? Mudi. Hayo hayatokei jamanini. Sasa je, akitokea hayo utasahau wewe? No, ukishakuvunjika ile mood au ukiingia siku hiyo mke akiingia tu mmoja saizi fadhali na time hiyo usije, la haula, mwenyewe umetoka huku wewe wafikirie zile Ghazwat Badr utaanza vipi mwanzo? Utaanza kwa vyembe au mikuki au kwa panga? Wewe mwenyewe huku njiani miskini wa drive huku wa drive gari, lakini huku ukifika baba we nataka nianze design nini hivi, nimeanza taekwondo kisha karate kisha napigana wrestling, sijui nitamwangusha au ataniangusha. Ukifika wapigwa nano moja tu zote uruka. Hayatokei hayo. Pengine maneno ya akhi tuna challenge, wewe usione si.
Check out time, check out.
Je, ukigawanya siku yatakiwa muda gani? Ile time utakao kuamua wewe ndio uifanye hiyo hiyo kule kwingine, lakini mimi nikupe time nzuri. Ni hayo sasa.
Kijana cha kizungu takwambia hapo kwa hapo. Sasa ukwambia kitu kimoja.
Ngoja mwanzo tumalize hapa.
Amaliza
Uzuri nenda asubuhi. Yani asubuhi wewe panga check out kama hoteli. Kwa nini?
Bwana Izudini, naomba umpe ahsante bwana, mpe
Nenda. Nshampa na ntampa, nshampa we mwache ende. Ende. Wewe mfukuza mtu haya kwa mbele. Angalia, kwa sababu
kipindi changu bwana.
muhimu watu ni usiku, mtano watu kwa kazini. Ile breakfast hujui utatiliwa nini? Ule breakfast, ile dina, ule dina kisha enda kulala kwingine utatiliwa piritoni, ukifika kule ulale usingizi wa Sahabil Kafi. Lakini ukia kule kule ulalapo wakati wa dina utatiliwa piritoni za Kiturki. Utaswali tahajjudi usiku mzima. Kuna dawa ukitiliwa utalala, kuna na dawa ukitiliwa utainuka usiku mzima wewe uswali tu. Ndani ukiswali wewe raka moja utasoma Suratul Baqara, surat na Ali Imrani. Sasa naam,
Shekhe, ni nini dawa ya mtu mwenye wasiwasi ya kunajisi najisika nguo yake, lakini hana hakika, kila ikifika katika swala
ana wasiwasi. Dawa ya wasiwasi ni kutaka uhakika wa ule anayekupa wasiwasi. Mimi na hakika nguo yangu haina najisi, lakini nahisi kama ina najisi. Basi wao wanazuoni watuambia uzuri ni kuinyunyiza maji ile nguo, utakuwa una hakika ya kuingia maji. Sasa ni shetani akupe uhakika ya kuwa ile nguo si maji, ni mikojo. Kuna bwana mmoja alikuwa kila akiswali, akifunga swala Allahu Akbar, una wasiwasi imefungika kweli? Allahu Akbar. Akaenda kwa Imam Shafi, mwambia Imam Shafi, mimi kila nikifunga swala husema bado. Imam Shafi akamwambia hufai kuswali wewe, umeruhusiwa na sharia. Akamwambia kwani ni wazimu wewe ufunge swala kisha nenda haikufungika? Mwingine akaenda kwa shekhe mmoja akamwambia, bwana mimi bwana kila nikifunga swala Allahu Akbar sema bado, nifanye nini? Akamwambia weka nadhiri kwamba ukifunga swala ukivunja utatoa paundi 1000. Akawa akifunga Allah, shetani alimwambia bado, mwambia pwipi sina 1000, ni hiyo hiyo, sitoki, imeiswihi haikuswihi, ndo hiyo hiyo gea.
Asema
Asema ngoja, naam,
Mimi narudi pale kwenye take away pale.
ehe,
check out.
Ikiwa uko kwenye hiyo nyumba yako sasa, hizi take away uzipangie zamu au mwenyewe tukiamua leo nile hichi kesho hichi, lazima zamu.
naam, la la, yani wewe huitwi ni mtu wa zamu, ni wewe wao wapangia wao zamu, si wewe zamu ya kwenda.
Ile kwamba wao kuja ni lazima tuseme niwe na leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, kesho kutwa, alafu naanza tena.
Naam,
Hivyo au na
Wajua ukiwa na take away, yani ukiwa ni wewe kuwaita wake zako, ukiwa ni wewe kuita wake zako hupangiwi, wapanga we mwenyewe.
Kwa hivyo je, iko utamsahau mmoja kwa sababu hii kuja muite unakuta au wengine haina
Asije naye akakusahau.
Lakini kwa utafanya hivyo haina neno.
Uadilifu ni lazima, na hapa lazima nipataje pamoja.
Nafikiri swala lake huyu ni kupick at random, tuseme number 1, 2, 3 and 4. Sasa badala kufuata kwa namba 1, 2, 3 and 4, wewe ukapick moja tu ukapigia ukachukua 3.
Eh,
Kila siku ni
Au hiyo hiyo 3 unaipiga Mara mbili kwa wiki.
Mara nne.
Itakuwa haifai. Kwanza Imam Shafi asema haifai kumsahau mmoja zaidi ya siku 4, haifai. Isifike siku 4 zamu yake imerudi. Isifike siku, hata katika kupanga usipange wiki wiki. Umenifahamu ha? Hata katika kupanga, hata kula ukipanga hupange ni wali wiki nzima. Wali siku nyingine hanjera, siku nyingine kidheri, siku nyingine ndio huwa tamu zaidi kuliko ukifuza na wali wiki, sima wiki itakuchokesha. Umenifahamu ha? Umenifahamu ha?
Asema shekhe.
Naam, ngoja.
Mimi katika mazungumzo yako umezungumza kuhusu wakati wa mortgage yani. So kama kazi agent unapewa pesa mwanzo kama deposit na ununua kiwanja si chako, pia wewe ni agent ama middleman. Kwa hiyo kazi hizi hazifai ama ni kwa sababu unazungumza na customer na huku unazungumza na mwenye kiwanja.
Mimi biashara haina neno. Haina neno. Muhimu ukweli katika maelezo. Ima akwambie uza utakavyo, akikwambia sitaki ila, sitaki ila, kuna isipungue, engeza. Isipungue 150, engeza. Muhimu isipungue.
Izidi kuongezea huyu watu kufanya kazi bank. Unaona, mimi nitakupa mfano wangu hadhiri ambao ndugu yake mamangu aliponiona kutoka mimi niko Kenya, akaniambia mimi umeata kazi ya ualimu kufanya kazi ya benki. Nikakuwa ni kazi ya benki upata senti nyingi. Akaniambia umeata halali ufanya haramu.
Naam.
Sasa ambapo sasa ndo kama huyu mimi si ndio, mimi ni mfanya kazi, nimesomea mathematics.
Naam.
Unafahamu? Sasa na kufanya kazi pale, na kama kwa Ulaya kazi zote si za Waislamu, kuna kampuni ya Kiislamu hapa.
Wajua huwezi kuharamisha kazi kwa kuwa kazi si ya Waislamu, wala huwezi kuhalalisha kazi kwa sababu ni ya Waislamu. Haramu ni haramu, alharam alhalalu ma halalahu Allah, ifanywe na yoyote. Halali haipimwi kwa dini, halali hupimwa kwa ile halali. Kama haramu haipimwi kwa watu kwamba hii iko kwa Waislamu itakuwa la, kwani Waislamu wafaa kufungua baa? Na kwa Waislamu waweza kuuza miswafu? Si hatufai kuwauzia wao, lakini waweza kuuza mswafu. Sema hii bookshop si ya Muislamu, lakini uza mswafu, nenda kanunua, haina neno.
Hata sasa huyo kuna kitu kiko katika mutashabihat.
Ndio nimekwambia yeye amesema yeye ameuliza yeye kama agent, yeye kama agent, kama dalali. Ukiwa dalali wa kheri haina tatizo, na ukiwa dalali wa shari unao tatizo. Sasa dalali uzanya wanawake, tumwambieni si kila dalali kwa ile kazi uifanyayo inategemea ule udalali. Umenifahamu?
Anasema shekhe, wanawake hawakatai ukewenza, ila waume sio waadilifu. Wakishaoa wanatundika wake waliotangulia au mke aliolewa mwanzo.
Ni kweli wanawake hawakatai. Huyu asema wanawake hawakatai uadilifu, ila kwamba wanaume hawakatai ukewenza. Ni kweli wanawake hawakatai, Mungu awazidishie na wasikatae kabisa, ila wanaume wengine wakioa hawana uadilifu, wawakubali wenye uadilifu. Sikizeni, mimi nataka kuambia wanawake kitu kimoja. Haimaanishi wanaume hawana uadilifu. Kwanza sisi hatufai kuwahukumu wanawake wote na wao hawafai kutuhukumu wanaume wote, bali kuna wanaume wengine kwa kuwa wake wawili ndio wamekuwa waume bora. Wajua Mwenyezi Mungu hakumwambia mwanamume oa zaidi ya mmoja, ila alijua kwa nini akamwambia, na hakumwambia mwanamke olewani zaidi ya mmoja, ila aliwajua wanawake performance yao wakiwa wawili huzidi. Bal wenye ilmu ijtimai, social study wanasema wale wanawake waloolewa wake wenza wanakuwa wa kisaikolojia wametulia zaidi kuliko wale wanawake. Manake ule hukaa siku zote, mume wangu sijakaniolea, mume wangu, anakuwa anaishi katika ndoa kwa uoga kuliko ule aloolewa wanne. Yani wale wanawake wanaojua sisi tumeshakamilika, wanaishi katika ndoa peace of mind, hawaogopi tena. Mume wangu amekwenda Scotland, mume wangu amekwenda wapi, anajua kuisha. Lakini ule kina Bwansudi ayua mke ni mmoja tu, mke akisafiri huku hamu si huku atakaweke CCTV haisi nini, mume akimwaga nenda darasani, kwenda darasa hilo au darasa lingine. Mume akimwaga mimi nenda khuruji tablighi siku nne, siku ametoka na mke huyu tablighi huko hoteli, tablighi Hilton Hotel, ndo tablighi hiyo, umenifahamu? So utakuta wanawake ambao kwamba waume zao bado wako na space, kusema kweli wanaumia ki saikolojia kuliko wale wanawake waliolewa tayari wamekamilika. Wangapi wanaishi? Poleni, mefahamu wanawake, unajua mtachukilia hili, lakini nawaambia ni kweli. Hii ni social study yasema kwamba wanawake walioolewa wamekamilika wanne, ashaddu istiqraran, yani wanakaa kwa hali tulivu zaidi kuliko ule mwanamke mwenye mume, yani mke ameolewa yeye peke yake yuaishi na wasiwasi leo leo, haswa akisikia ustadhi nataka kuuliza, si akamwambia ustadhi nataka kustiriwa, ustadhi nina swala, si akamwambia ustadhi. Lakini ukishakujua subhanallah, akishakujua mume wangu ashakamilisha, khalas. Mimi najua leo kwenye message, leo kwenye simu yangu nitajipata, lakini haya twendeni, ndio kweli.
Swala jingine, kuna mtu kaandika mizigo kwa jina la mke wake, na kwa bahati mbaya yule mtumaji akafa. Je, ile mizigo ipelekwe kwa mama ya yule aliyekufa?
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu wa innama likulli mri'in. Huyu mke mwenyewe ajua ule mume alivyoandika jina lako. We mke wajua huyu mume akakusudia wewe kama yako au akakusudia wewe kama address. Sasa mimi mfano niko Ulaya, nimtume mamangu, mamangu na kina delivery atayaelewa vipi, atayatongoa vipi? Bila shaka kuna mazungumzo yamepita kumwambia mke wangu, mimi natuma hii mizigo but on your address behalf, on behalf.
Behalf, on behalf,
Haya, kwa hiyo inshallah kwa niaba yako wewe, kwa hiyo natumia adresi yako wewe, itakuwa rahisi.
kwa niaba
Hii mizigo ikifika utaletewa, utampelekea mama bila shaka. Haya itakuwa ni surprise tu atume, na akiwa ametuma surprise, mke akisema mwenyewe alikuwa ameniandikia mimi, itakuwa hana makosa. Sasa wewe ngojea kitu chataka kiandike Bwansudi, kisha kikia uulize ilikuwa cha nani cha maadamu kimeandikwa Bwansudi na mimi sikupewa maelezo yote, kawaida kikiandikwa jina langu ni cha nani? Chako.
chako.
Umefahamu? Sasa wewe umeandika mke wako, hukumpa mke wako taarifa yote, atakufanya surprise, ndo hana makosa, ndo raha surprise hiyo. Mungu amekusurprise wewe, umekwenda huko akhira huna maelezo akupe. Sasa jaribu Mungu akupe hotline umpigie, akuote, mwambie, akuulize mkeo, na mkeo hatakuuliza, kwambia mume wangu shukrani, jazakallah khair, umeniletea tena TV, ile TV ya pili nitaeka kule, wewe huku si yako, ya mama. Si ujinga wako, ilikuwa mueleze kitambo, mke wangu mimi natuma mizigo, lakini hapo kwenye mizigo kuna TV utaipeleka kwa nani? Kwa mama. Kuna freezer utalipeleka kwa nani? Kwa mama. Kuna sijui nini utapeleka kwa nani? Na hizo zibakiazo zako wewe umepeleka tu, hata nitaka surprise ya mama. Wewe ukizituma umekwenda wembe kabla mizigo haijafika. Mke mko kwenye eda uambiwa, mami, kuna delivery yako inkuja kutoka London. Bismillah, gani mbona mume wangu hakuniambia? Ona maji frizi, maji friji, maji kuka, maji nini? Sema si haba mume wangu kabla hayafa alinitunukia. Kumbe wewe ulikuwa mtunukia. Sasa huku balawa iacha mama. Huyu mkewe huko alioko, si zitu zote ziko ba amemtumia na huku. Makosa ni yako. Mke sasa huku vitu ampa mamake yeye, maana yake urongo. Mke wangu sitampa mamake. Ametewa zitu tampa nani? Mamake. Na kumbe mimi nimekusudia zitu kumpa nani? Mamangu. Ujinga ni wako.
Je, ikiwa mtu mke na mume nyote mwafanya kazi ha?
Naam.
Nyote kazi, kiwa sasa huyu mume kila akinunuacho na apatacho huandika ni yeye, ona, Huwa amefanya uadilifu kwa itikadi za Kishafi ama Kiuislamu, nitakwambia, maanake hapo kuna mtihani mkubwa sana hapa nchini.
Nafanya kazi. Naam. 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 Naam.
Rafiki yangu anauliza hapa, anasema ulisema kama hutakiwi kumsahau mkeo wa pili kwa siku 4, sio?
Naam. Naam.
Anasema kama wale wengine wameoa Afrika na mmoja huko huku.
Naam.
Hiyo
Sasa
Sawa, swali swala muhimu sana hilo.
swala muhimu sana. Mtu ameoa mke mmoja yuko hapa Ulaya, mke mmoja yuko Afrika. Usijali hapa, usinene rafiki yangu, huonekani. Maana sokwambia mkeo akakwambia kumbe siku zote hunambii. Sasa wewe umetuambia si uzuri kumwacha zaidi ya siku 4. Unajua kuna kitu chaitwa maelewano. Yategemea maelewano wewe baina yako wewe na mke, lakini mke ana haki zaidi ya miezi 4 kukwambia mume wangu mimi I'm tired. Na wewe una haki kumwambia if you are tired go ahead, you are free. Lakini ana haki, wala itakuwa hakuomba talaka, ameomba haki yake. Umefahamu? Sasa yale makubaliano, kwa sababu kuna wengine sasa hujaoa, unajua wanawake hukwambia nifikiria na mimi wakati ikiwa una mwingine, lakini ukiwa huna mwingine atakustahimilia. Unajua kusema kweli, wanawake wengine wivu huwapeleka vibaya. Mke yule yule wakati ulipokuwa peke yake ukifanya kazi Saudia, yeye uko Kenya akikustahimilia miaka mingapi?
Miwili.
Leo amepata habari kwamba wewe Saudia umeoa mwingine, ukwambia na mimi huku pia binadamu, wewe pale ulikuwa jini au malaika?
Lakini si makubaliano.
Ndo naja hapo. Umenifahamu? So yategemea ikiwa mwenyewe amekubali ule wa Afrika kwamba mimi niko tayari kila ukija tutaonana. Na hapa sasa nieleze swala moja. Umeoa wake wawili, sawa? Mmoja Ulaya, mmoja Afrika. Umeondoka vacation, wewe enda zako Afrika, umemchukua huyu, siku zote wewe uko na huyu hapa, umekwenda Afrika, mumekwenda na watoto na mke. Ukifika kule hufai kugawanya siku kwa huyu aliyoko Europe, ila ikiwa wewe ndo umemuita. Akijileta ende kwa familia yake, hana nafasi. Iye wewe wanuna utafikiri ha yeye anene nini? Sharia yani, mimi nazungumzia sharia.
Sharia. Ndio,
Ama wewe mwenyewe ule mke umeoa kwa siri, manake utafikiria, unajua lazima mtunge wa UK huku, ukirudi huku baba passport itabaki nayo hapo airport. Mimi nasema kisheria, yani umepata mke, mke ameogopa Mungu.
ndio.
Yani mke amepata mke ameogopa Mungu, ajua kwamba ni haki mume, kama mimi amenioa na akioa mwingine ni haki yake, sina haki, ingawa serikali yanipa mimi priority, lakini mimi sitoishi na serikali maisha yangu, mimi nitaishi na nani? Allah. Kwa hiyo leo nisiangalie serikali mimi yanipa haki gani, niangalie na kesho Mungu atanilipa haki gani. Ukenda Afrika kuna namna mbili. Twende mke wangu lazima mganyie haki. La, mke wangu usinifuate, mimi nitakuja nitalipa mwenyewe, twende. Lakini hana haki, astahimili mpaka arudi hapa, kwa sababu siku zote alipokuwa hapa ilikuwa ni siku za nani? Zake. Akienda kule siku za mwenzake.
Sasa huyu asema.
Naam, ngoja tumjibu huyu bwana. Swala lake ilikuwa ni kuhusu wafanyakazi mume na mke.
Nimekwambia, nimekumbuka sio?
Mume afanya kazi, mume afanya kazi, yeye na mke washirikiana, lakini mume akinunua yuandika kwa jina lake. Madamu si wajua, haimaanishi tukishirikiana katika kazi na mke wangu ni lazima tushirikiane katika majukumu ya nyumbani. Mke kumsaidia mume ni hisani, mke kumsaidia mume ni hisani.
Sana.
Kuna vitu, na hapa napenda watu waelewe, kuna vitu mimi nikinunua nyumbani haimaanishi nimenunua mva mke wangu. Ni makosa. Saa ingine mume na mke wakikosana, mke husomba kila kitu, ni makosa. Mimi nilikupa mahari, ndio haki yako. Haimaanishi mimi nikinunua gesi ni ya mke, haimaanishi mimi nikinunua friji ni la mke, haimaanishi mimi nikinunua kitanda ni cha, ila umempa kama mahari yake kifanicha ni yake. Lakini wewe, mimi nimekuoa, nimekuleta zako Ulaya huku, mimi nyumbani kwangu nina kila kitu, si zako. Ukitoka toka Wewe na hizo nguo mimi siwezi kuzivaa tu, lakini
Nifahamu swali.
Atakuja kwako baadaye.
Oh,
tumefahamu. Sasa mimi nina haki kununua kitu kuandika kwa jina langu, na yeye ana haki kununua kitu kuandika kwa jina lake, na hakuna kitu chochote kitalazimu mimi na yeye tushare ila kwa agreement. Tumekubaliana hichi ni twanunua mimi na wewe, hichi twanunua mimi na wewe, lakini yeye aweza kujinunulia na mimi naweza kuleta TV nikasema hii TV iko kwa jina langu. Naweza kuleta friji, hili friji liko kwa jina langu. Mbona sasa, kwani nyumba ni ya mwanamke? Nyumba ya mke. Kama mke nyumba yeye ndo ni queen, anastahiki kuipelekesha na kuiswarifu vile atakavyo, lakini hivi vitu ni vyangu. Nyumba umepewa jina la nyumba ni yako. Haimaanishi jina la nyumba kwamba ikiwa nyumba kwa title deed imeandikwa mimi, haa. Yani maadamu wewe ni mke, wewe hivi sasa wahesabiwa
Mwenye nyumba.
ndio mwenye nyumba. Siku nikikuata toka na leso na zile sidiria na chupi zako, kwa sababu siwezi kuzivaa, nenda nazo, lakini zingine ziate hapa hapa.
Waashiruhunna bilma'rufi
Waashiruhunna bilma'ruf, mimi nimeishi na yeye sasa mkuatana huko
biihsani.
bihisani, kwamba msitukanane tu na kutoleana siri.
Ile kufanya kazi nyote wawili kwa mfanya kazi
Naam.
kwa
haikuondoshei jukumu lako wewe.
sasa
Kufanya kazi haimaanishi mke wangu akifanya kazi ndo ameondosha majukumu kwamba yeye na yeye lazima atoe, ni makubaliano.
unanifahamu, nimekukubali, lakini unanifahamu swali langu naelekea mahali gani? Kwa maelezo hayo uko sawa. Kuna mtu ambao sahihi karibu 70% katika ulimwengu mzima wanaofanya kazi baina ya mume na mke. Tena nikawambia katika maisha hapa ya Ulaya, unafahamu, ikiwa mwe mwanamume ufanya kazi, unaona
Suala ni lipi?
huwezi kuyamudu mahitaji ya maisha. Sasa ule mke wako akifanya kazi huwa akusaidia wewe kwa upande mwingine katika maisha, wasaidiana.
Mmesema kama huwezi kuyamudu maisha rudi zako Afrika, lakini sasa ndo nakuelezea
Nakwambia hata kule Afrika, nakwambia watu wawili wanaofanya kazi
Sasa wao zungumza reality nao zungumza
Bwansudi, sikiza Bwansudi, mimi kuelezea
Mwanamke anaweza kusaidia, lakini ihsani.
mwanamke kumsaidia jukumu mume si lazima. Licha kumsaidia mume mwanamke aweza kuniambia mimi ustadhi, wewe toa mawaidha tu, kila kitu niatie mimi. Sisi kule Amu neno saa nyingine unaweza kumpata mwanamke akakwambia mai koko kuni koko, yani we kila kitu we ustadhi, wewe mimi nataka tu nikuite mume wangu mimi, wewe usinipe chakula, nyumba nayo chakula mimi nafanya kazi, nitakulisha, nitakulisha, nitakuvisha.
kunikoko nakulisha wewe
Hii yaitwa mai koko kuni koko.
kunikoko yoki yangu.
Sila sikukwambia Lamu wapo. Pangine huku Ulaya wapo. Sasa hii ni kuelewesha kwamba mwanamke aweza kuchukua responsibility ya everything, ni makubaliano. Lakini je, yamaanisha lao mke wako ana mshahara kukushinda wewe, ina maana majukumu yeye ayatukue zaidi kukushinda wewe? No, hana jukumu linaomlazimu ndani ya nyumba kama mke, ila kukuhakikisha wewe wakati wa muhitaji akwambie samina wa ata'na, niko tayari. Naam,
Na inarudi nyuma kidogo, Sheikh aliuliza kuhusu mirathi, akauliza unaweza kumpatia mtoto akiwa mmoja akampa nyumba.
naam, naam,
Sasa kama mfano umejaliwa unazo nyumba 4 5 na watoto wako watano, unaweza ukawapa kabisa,
naam, naam. Ndo zuri. Ameuliza huyu, ukiwa una watoto watano na wewe una nyumba tano, ukampa kila mmoja kwa uhai wako ukampa chake, ni uzuri zaidi. Huyu ndo ametumia akili bora kabisa. Kuanzia sasa ukaangalia, wala hufanyi mirathi hiyo.
wala siku amefanya mirathi.
haitwi mirathi.
Mirathi jamanini, hakuna anayetoa mirathi. Wewe kufa, si tutakugawanyia, itagawanywa. Mirathi haigawanywi ila wewe baada ukifa. Na zawadi ile zawadi
Kwa hiyo kama uko hai unawagaia kabisa, inaitwa zawadi. Wewe unaruhusiwa usiache chochote.
unaruhusiwa, sema tu kwa makini, ukishakuwapa watoto wakakutoa na wewe.
Sasa ngoja na kuna ile Izudini naambiwa waweza kama usema kugawanya, sumeruhusi katika sheria ya kidini ni waweza ukagawanya only 30%
Imetokea ya Masri.
Ile ni will, Will hupo wapi watoto wako?
Ile will katika will sema kuna agent.
Will utawapa watu wa kando, na ukiwaandikia watoto wako mpaka wenyewe watoto kisha waipitishe ile will. Will hapewi yoyote ambaye haandikiwi yule mtu ambaye kwamba anarithi, na akiandikiwa mpaka wale wanaorithi wairidhie, waikubalie ile will.
Waridhi
Sasa hapo hapo katika wale watoto, sababu mke naye ana thumni yake.
Naam. Naam.
Sasa yeye yule hujamwandikia.
Sasa mimi nimekwambia katika tofauti mirathi hakuna weza wajua mirathi huwezi kumkataza mtu. Siwezi kusema mimi nikifa mtoto wangu asinirithi. Hata kurithi hata kama muhuni kiasi gani. Hata kunipiga mapanga huyo, alikupiga ukifa atarithi. Na kadhalika ukigawanya hakuna weza kulalamika. Umedhulumu utapambana na Mungu.
Ina maana hata ukisema kwamba mimi nikifa huyu athirithi,
Kazi ya bure.
Lazima kaza bure.
atarithi.
Kazi ya bure. Wewe wataka sikurithi, gawanya hivi sasa.
Ndio.
Sawa.
itakuwa kufanya makosa
Umenifahamu ha?
Ndio.
Wewe kama wataka mtu asikurithi, gawanya ile mali hivi sasa, nipe mimi.
Sheikh, kuongezea kwenye swali hilo hilo, je, afaa yule baba akisema kama okay, mimi naganyia huyu huyu huyu, lakini baada nikishakufa ndo muchukue?
Naam. Kazi ya bure.
kwa ni wile
Itakuwa ni will, kazi ya bure. Wataka kupeana isiwe na objection yoyote, ni upeane, usiseme nikifa ndo wapewe.
sio kaidi,
Wapewe from now, kuanzia sasa. Na ukiandika andika kuanzia sasa, haya mali yangu, hii nyumba yangu nimempa kwa uhai wangu na kwa akili yangu, wala sikushartizwa. Hii nyumba yatoka katika jina langu mimi ienda kwenye jina la fulani, hii yatoka kwenye jina langu mimi kuanzia tarehe ya leo ienda kwa. Hakuna kisharia Islamic law aweza kuobject mambo kama haya. Amedhulumu yeye na Mungu. Kwani leo mimi nikimdhulumu mtu, si kesho kuna hesabu? Basi mimi naye. Kwa sababu kwa why, kwa nini? Kwa sababu mimi pangine mimi na watoto wawili na nyumba moja ya gorofa, nyumba moja ya chini. Ya gorofa mmempa huyu, sema mmemdhulumu yule, mbona hakumpa yule ya gorofa? Hamujui pengine huyu ndo msaada, mimi nikazipata zote mbili. Wewe mmekusikitikia tu nikakupa, wewe hukunipa chochote, wewe huniibia tena. Pengine huyu ulompa hichi kidogo alikuwa ni mwizi kwako wewe, huyu ilikuwa ni msaada, ilikuwa takiwa umpe zote, lakini la, ukamsikitikia na wewe achukua hichi.
Kwako.
Sasa ni hatani mimi na Mungu.
siri yake haijua.
Sasa bwana, katika mambo ya
Naam.
Umezungumza kwamba mke hatakiwi kufanya chochote kile, ni ihsani, halazimiki.
Halazimiwi, sio hatakiwi. Unajua kusema hatakiwi, hatakiwi kwamba lao akitaka
Yeah.
usimpe,
haifai. Halazimiwi, si lazima mke wako kukusaidia wewe katika maisha, yani katika ration, katika kulipa nyumba, katika gesi, electricity, ni wewe zote.
halazimiki.
Yeye muhimu akutilie hina, akupambie basi.
Kwa hiyo ndio nimeuliza swala hilo, najua kwamba sio lazima, lakini kuna swala linakuja hapa kwamba kazi ya mke ni nini?
Aha, aha. Kazi ya mke ni kuhakikisha kukutimizia haki yako wewe, asitoke bila idhini yako, asimuingize nyumbani usomtaka wewe, asikukatalie wakati ukimuita kwenye tendo la ndoa, asifunge saumu ya sunna na wewe ukiwa ndani ya mji bila ya ruhusa yako. Hiyo ndo kazi ya mke. Akusaidia katika kuwalea watoto wako, hiyo ndo kazi ya mke. Asikudanganye kwa kilioko ndani ya uzao. Haifai mke kwenda kudanganya kusema mimi sijapata mimba kumbe naliitoa. Haifai, haramu.
Hizo ni katika huyu asema babake alimwacha akiwa mdogo kwa muda mrefu mpaka akaolewa, na sasa hivi je, ikiwa hatamsaidia babake kwa kuwa hakumlea udogoni itakuwa imefanya makosa? Na pia akitaka kumsaidia pesa babake hutumia katika uraibu, afanyeje?
Naam. Wajua masaa ingine mtu kusema babangu mimi hakunilea. Waswahili wasema tenda wema wende zako. Tunataka tuangalie kitu kimoja, ye hakufanya ni jukumu lake, ataulizwa hataulizwa? Na wewe usipofanya, Mungu hatakuja akasema yeye hakukuangalia na wewe kumwangalia sawa sawa.
Ye hakufanya, atakwenda kuulizwa, ni masuhulia mbele ya Mungu. Wewe fanya lako. Pili, ndugu zangu, kuna watu, shukuru wewe una baba hakukuangalia, lakini unaye baba. Kuna watu watamani kusema, ukimuuliza fulani waitwa nani we? Shuaib bin nani? Aona haya, aona haya, hana baba, atataja bin nani? Atataja bin nani? Umenifahamu? Sasa wewe ile kuwa tu wewe kuwa wewe tu una baba, shukuru, alhamdulillah, ni neema kuwa ule baba hajasema huyu si mwanangu.
Wana
Alhamdulillah, hakukuangalia, ni jukumu atakwenda kuulizwa. Lakini na sisi mababa, usimwadhibu mtoto kwa kosa la mama,
naam,
usimuudhi mtoto kwa kosa la nani?
kama
La mama. Ni makosa sana. Ngine tu mama alikukorofisha, basi na wewe wale watoto pia wawadhibu.
kakata
Wala taziru waziratun wizra ukhra, usimbebeshe mtu kosa ambalo si lake. Mama alikukosea, usiwadhibu watoto hawa wana haki. Naam.
Kwa hiyo kama hapo mtoto mama hataki muone mtoto.
Hiyo pesa za kumtumia uraibu,
Swala hapa mwanzo halijakamilika. Mimi sasa baba hakunitazama, lakini ule baba mimi nikimtazama pesa, nikimpa pesa yuatumia kwenda kula uraibu. We mnunulie ration, akitaka pesa mwambie sina.
Aenda kuuza resha
Huna ndia, huwezi sasa, we si kazi ya, lakini wewe umefanya mujibu wako. Sasa ukimnunulia nguo henda kazi zanyo, mwate akae tupu. Umenifahamu? Haya, wewe alikuwa swala lako wasema baba mama wakataza baba kuja kutizama watoto. Sawa, wajua niwaambie kitu kimoja, si lazima kulea watoto ndio watakupenda, ni lazima uwapende watoto ndio watakupenda. Jamani, si kila alolea watoto amewapenda. Pengine mimi naketi na watoto wangu kwa ajili ya mke wangu, tunampenda mke wangu,
hukumu ya yule mama kukataza.
ndio nitakuja hapo sasa. Mimi nampenda mke wangu, lakini wale watoto mimi sina hata time na wao. Watoto hawatakupenda. Kwani hakuna baba na mama watoto hawampendi mmoja wao? Na wameishi the whole life, baba na mama wameishi pamoja, lakini watoto hawampendi baba hata kumuona, na mama hajawatia, lakini baba hajajipendekeza kwa wale watoto, au mama hajajipendekeza kwa wale watoto. Kwa hiyo kupendwa na watoto haimaanishi kuishi nao, lakini yamaanisha kuwa na hisia na wao. Waweza wewe uko mbali na watoto, lakini tuma huyu, waambie wapelekee watoto wangu, anti yao akenda, babenu wasalimu, wamewapelekea hichi. Anti, si lini tutaongea na baba yetu? Umeona? Wewe yani uko mbali, lakini waonesha zile feelings zako juu ya wale watoto. Lakini nini hukumu ya mzazi mwenye kukataza watoto wasiwe na mawasiliano na mzazi na mzazi mwenzake? Huyu amekatisha kizazi na Mungu atamkata na yeye. Huyu amekatisha kizazi, lakini aelewe one day, one day ile mizani aliyoipimia yeye atapimiwa yeye. Watakugeuka hawa watoto juu ya yote, watakuja elewa the truth kwamba wewe ndio uliokuwa sababu ya kuwaweka mbali na kuwapa gap hawa watoto na mzazi wake. Tumewaona kwa macho yetu, amejibidisha bidisha bidisha, lakini end of the road watoto wamerudi, wamekuwa mama wewe kwa nini baba, kwa kosa gani ukatuweka mbali na baba yetu? Kwa nini ukatudhulumu? Sijui hivyo, sijui mama, go to hell.
Kumaliza swali katika ile la urathi, lakini sitaki ni kitu, lakini nitakwambia kitu general, itakuwa na hikma yake. Umeoa wake wawili, swali la mwisho maana umeoa wake wawili
kwa mara moja.
Ulioa tofauti. Maanake nitakwambia sasa, maanake nitakuwa nitapata faida kwa mahali maswali kubwa hilo sasa. Lakini ule mke mkubwa akakuondokea, ukawa na mke wa pili, lakini ikawa ule mke mdogo amekuwa yeye ndio mwenye kuwa na kuketi kwenye nyumba na yao na yao na yao, mambo kama hayo. Sasa amekufa ule mzazi, Sasa ikiwa kuhesabu urathi, itabidi ule umtowe kulingana na kihisabu ya kisheria ya kiurathi. Ona, nimekuelezea kiuyu, umenifahamu? Sasa
Haifahamiki swala lako. Sikiza Sudi, mimi mume wake wawili, mke wa kwanza akifa lazima nihakikishe alikuwa na mali arithiwe. Huyu mke hahusiani na mali ya huyu mke. Huyu mke ana watoto watapawa na mimi mpate changu. Tikisha kupata changu, kile changu nilokipata kwa huyu mke, huyu mke nilonayo siku mimi nikifa ana haki ya kukirithi. Umenifahamu? Hatukurithi mwanzo kirithisho cha ule. Wale watoto wana haki kusema mama yetu alikufa, hakikurithiwa chake. Umefahamu? Warithishwe. Kiwa huyu mke ameketi katika haki, huyu mke wa pili mdogo ameketi katika haki ya mama, wewe mama rudi zenu, rudi zako kwenu, hichi ni haki ya mama yetu, sisi tukitaka mwenyewe. Baadaye baba alirithi katika haki ya mama, twaitaka ile haki ya mama aliorithi baba. Tupo huwa namna hiyo. Hakuna tukuambiwa kwamba ule amekufa,
ukitukwa na ni muda gani waruhusiwa katika kufanya mambo ya urathi?
hakuna muda yataka ule maiti hayazikwa muiwe chenu, lakini hakuna fanyayo.
Sasa wewe wafikiria
Lakini nataka kieleweke kitu kimoja, kurithi si lazima. Twaweza kuganyana, twaweza kukubaliana. Mimi niko zangu Ulaya huku, babako amekufa, wewe uko zako Afrika. Ukiangalia babako alionacho ni kibanda, wewe mwenyewe umejenga nyumba tumbi nzima. Ndugu zangu, fanyeni vile mtakavyo katika mali ya baba, wala si dharau. Sababu kurithi si lazima. Kurithi waweza kuona na mistaki mirathi, wala utakuwa huna adabu.
si lazima.
Kurithi ni kama bwana, umetia mkono fukoni, pap, imeanguka paundi 5, lazima uyokote? Sitaki tukue, una madhambi? Sitaki mwenye kuyokota. Kwani ngoja ukipita ndiani ukaiona paundi 5 imeanguka, lazima uyokote? Wataka unandaa yokote, hutaki. Kuna mwingine umizia mate nyuma, robi asione. Ndo kurithi si lazima, lakini ni haki yako, ni haki yako. Wataka tukua, hutaki basi.
Na okay.
Huyu asema tahara siku 40, haijafika siku 40, yani ni nifasi, ni lazima ifike siku 40 au hafai?
Tahara aweza kutoa mtu nifasi, lazima akae siku 40, aweza kukaa siku moja tu. Kuna watu hutahirika siku 20, kuna watu siku 20 hutahirika, kuna watu siku 5, lakini hucha kuoga, ajua akioga na mume hamuati, umsubiri. La, lazima aoge apate kuswali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.